Karibu tena kwenye yanayojiri mitaani TV, mahali ambapo tunakuletea faida za vyakula tunavyoviona kila siku mitaani, lakini hujui vina nguvu kiasi gani. Leo tunazungumzia chakula tamu, rahisi kupatikana na chenye faida kubwa kiafya, viazi tamu. Umuhimu wa video hii: ukiwa unatafuta lishe bora, tiba ya macho, kinga ya mwili au hata njia ya kusaidia presha ya damu bila kutumia dawa kali, basi video hii ni kwa ajili yako. Tunaangazia kila faida ya viazi tamu kwa undani, na sio hayo tu, tutaonyesha pia jinsi ya kuvitumia, namna ya kupika na ushuhuda wa watu walioboresha maisha yao kupitia chakula hiki. Changamoto watu wanazokutana nazo: wengi wetu hutumia vyakula vya kisasa visivyo na virutubisho vyenye msaada. Hii husababisha matatizo kama kisukari, presha, macho kufifia na hata ngozi kuchakaa mapema. Lakini kumbe suluhisho linaweza kuwa sokoni kwenye gunia la viazi tamu. Muhtasari wa video hii nzima. Hii video ina sehemu sita fupi zenye mafunzo ya moja kwa moja. Tutaangalia faida za viazi tamu kwa macho. Pili, jinsi inavyoongeza kinga ya mwili. Tatu, uhusiano wake na kisukari. Nne, faida kwa ngozi na nywele. Tano, mapishi bora ya kiafya. Na sita na mwisho nitajibu maswali yenu pamoja na kuangalia njia rahisi mbadala wa kuleta maisha bora katika jamii. Nakumbuka mama mmoja kutoka sehemu ya Murang'a nchini Kenya aliniambia, nilipoanza kula viazi tamu kila, kila wiki, macho yangu yaliacha kuchoka haraka na nilianza kusahau dawa za macho. Hii ni mfano ya maisha halisi ya watu waliobadilisha afya yao kupitia chakula cha asili. Wito wa kutazama mpaka mwisho, kuhamasisha. Kama unajali afya yako au ya familia yako, hii si video ya kupita tu. Kaeni tayari, kiti cha starehe, kalamu na daftari, twende pamoja mpaka mwisho. Na kama unataka video zaidi kama hii, usisahau kubonyeza subscribe, kupiga kengele na kucomment unavyotumia viazi tamu nyumbani kwako.